Mtazamaji, ni tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2023. Popote pale ulipo, natumai kuwa siku yako inakwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Sasa asubuhi ya leo ikiwa ni kuradhi, mchana wa leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, tunakuja kwako mtazamaji na taarifa tele kutoka pembe mbalimbali za taifa na mahojiano murwa kabisa kuhusiana na masuala ya siasa, sera na uongozi, mtazamaji. Na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tunaanza na kuangazia taarifa kuu. Mimi kwa jina Nicholas Wambua. Tuangazie makuu kwa siku ya leo. Kesi ya kufungwa kwa akaunti za mwinjilisti Ezekiel Odero, mtazamaji, inaendelea katika mahakama ya Mombasa, ambako mwenzangu na wanahabari kutoka pande hizo wakiongozwa na Karim Rajan wanazidi kufuatilia taarifa hii, mtazamaji, kwa ukina wake. Kumbuka kwamba akaunti za bwana huyu zilifungwa na siku chache ambazo zimepita na mahakama hapa jijini Nairobi, lakini wakawasilisha kesi mahakamani kule Mombasa, ndio ambayo inajadiliwa kwa siku ya leo. Uamuzi utakuwa unatolewa kuhusiana na iwapo akaunti hizo zitasalia kufungwa au zitafunguliwa, pamoja na mtazamaji, kanisa lake ambalo limekuwa lina kesi na mahakama ilitoa uamuzi kwamba kanisa hilo lifunguliwe, mtazamaji. Lakini hata hivyo kuna televisheni ambayo vile vile wanataka ifunguliwe. Hii ni taarifa ambayo tutakuwa nakupa baadaye tena kwa ukina wake, mtazamaji. Tuangazie taarifa nyingine hapa ambayo ni bei ya mafuta taa imeongezeka, mtazamaji. Mahasla wanaumia kutokana na hatua hii ambapo takriban shilingi 15 zimeongezeka kwa lita moja ya mafuta ya taa. Je, mahasla bado wanajaliwa na hii serikali ambayo iliingia uongozini mwaka 2022? Hii ni taarifa ambayo tunakuandalia mtazamaji, utakuwa unaipata hapo baadaye tena kwa ukina wake. Taarifa nyingine ambayo tunaipa kipaumbele vile vile ni kuhusiana na watu watano ambao wameaga dunia kwa ajali kule Sachangwan. Taarifa hii vile vile mtazamaji na habari wenza wanaifuatilia kwa kina zaidi kukupa tena mengi zaidi ni kipi ambacho kilitokea katika ajali hiyo. Na mwisho kabisa mtazamaji, tunaangazia suala hili la mawaziri wa usalama Kenya na Somalia wakiongozwa na Kithure Kindiki wanakutana kuhusiana na ufunguzi wa mpaka kati ya Kenya na Somalia. Mtazamaji, taarifa hii vile vile tunazidi kuiangazia kwa kina zaidi. Kumbuka kwamba ni mahusiano kati ya mataifa haya mawili, Kenya na Somalia, baada ya mpaka huu kumefungwa kwa muda mrefu tu mtazamaji, takriban miaka 10 kama sijakosea, na itakuwa ni hatua nzuri sasa wanasema kufungua mpaka huu kati ya taifa la Kenya na Somalia. Ninaye Daktari Likaka Luchetu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi, masuala ya siasa na vile vile masuala ya usalama, kutufahamisha je, hii inamaanisha nini kwa mataifa haya mawili Kenya na Somalia. Mtazamaji, nakukaribisha rasmi kwenye taarifa hizi moja kwa moja. Bila shaka kama nilivyokugusia ni kwamba Daktari Likaka Luchetu yuko nasi, ningependa nimhusishe sasa moja kwa moja. Daktari Luchetu, pengine hatua hii inamaanisha nini kwa taifa la Kenya na Somalia katika mahusiano, kufungua mpaka huu ambao umekuwa umefungwa kwa muda mrefu?
Sababu ya hali ya uchumi, kumbuka kwamba jamii ambazo ziko kwenye upande wa kanda ya juu kule na ile ya Somalia ni jamii moja, na huenda kwa sababu ya matatizo tumekuwa nayo na swala la magaidi limeweza kuturudisha nyuma kimaendeleo kiasi, na ukumbuke wale jamii zile huwa zinategemea Somalia zaidi hata kuliko upande wa Nairobi.
Naam. Naam.
Na ni swala nzuri kwamba ikiwa wameweza kudhibiti usalama upande ule, ni vyema wale waweze kuingiana kwa sababu ni jamii moja, na ni uzuri kwa maendeleo ambayo tunatarajia kwamba yanaweza kuwa yakitokea upande ule mwingine.
Naam.
Swala lingine ukumbuke kwamba Kenya inatazamia kwamba ipate soko ya kuhakikisha kwamba wanauza miraa kule, na hiyo ni kitu ambayo imekuwa kwa muda mrefu, imekuwa kwamba mataifa mengine yameweza kupinga, na Somalia ndio imebaki kama soko muhimu kwa bidhaa hii, ambapo wakati mpaka unafunguliwa basi biashara zitaendelea na zikiweza kuweza kunoga, basi kutakuwa na maendeleo ambayo yatapatikana kwa mwananchi wa kawaida kule juu.
Na, lakini malengo ya kufunga huu mpaka pengine tumeweza kupata suluhu kufikia sasa?
Huenda hatujaweza kupata suluhu kwa sababu suala la ugaidi ambalo tunashuhudia kule Somalia, ambaye haijakuwa na ile ambayo tunaita political stability ama ule udhibiti wao wa kisiasa na maendeleo kwa miaka mingi sasa, huenda ni nafasi nzuri kwamba tunafungua mpaka huu, lakini hatujaweza kutilia maanani ama kuondoa dhana ambayo iko kwamba magaidi wanatoka kule wanakuja kuwaumiza Wakenya upande ule mwingine. Ile halijaweza kudhibitiwa, ingawaje yamepunguka, na huenda pengine ile nafasi ya ujasusi ambayo inaendelea inapeana nafasi nzuri ya kuonyesha kwamba Haya mambo yamepunguka kiasi na pengine ni vizuri kuendelea kosa kutilia maanani maendeleo.
Naam. Naam, asante sana daktari. Ni kuweka mkeka katika mazungumzo yetu ya siku ya leo, ndo tunaanza tu, na bila shaka mtazamaji, manake hilo kidogo lilikuwa kando, lakini ilikuwa si vizuri nilipita kabla sijamhusisha mtaalam ambaye ni Daktari Likaka Luchetu.
Nashukuru, asante.
Sasa ni vema tuanze katika mazungumzo yetu na mdahalo wetu wa siku, ambapo mengi yamejitokeza ndani ya wiki hii, hasa ndani ya wikendi hii mtazamaji, tukianza na hotuba na mahojiano na Rais William Ruto siku ya jana na wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari. Na kando na hilo ni kwamba kulikuwa na mazishi ya moja kati ya wapiganaji wa uhuru Mukami Kimathi, ambaye ni bibie ama mkewe Dedan Kimathi, mtazamaji, aliaga miaka nyingi ambayo ilipita. Alikuwa ni mpiganaji wa uhuru wa Mau Mau mtazamaji. Mazishi haya yaliandaliwa katika kaunti ya Nyandarua, ambapo Rais William Ruto na viongozi wengine wakiwemo naibu rais Rigathi Gachagua, vilevile kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga alikuwepo katika mazishi hayo. Mengi yalijitokeza ambayo tutakuwa tunaangazia kwa kina zaidi katika mazungumzo haya kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 hivi. Daktari Likaka Luchetu yuko hapa ndani ya studio, vilevile namsubiri Alenga Torostat ambaye atakuwa anaingia muda si mrefu. Bila shaka kiti chake kiko tayari, atakuwa anazungumza nasi kuhusiana na masuala haya, masuala ya kisiasa. Na tuanze hapa katika mahojiano na Rais William Ruto, mtazamaji, tupate kiduchu ambapo mwenzangu Lofty Matambo alikuwa katika mahojiano hayo. Tuangazie ni yapi alikuwa nayo kumuuliza rais na vile vile rais alikuwa na majibu yapi.
Na Wakenya wamejiuliza, haswa Wakenya wa matabaka ya chini na pia viongozi haswa maseneta katika mrengo wa upinzani kwamba je, Rais, wewe ni adui wa ugatuzi ama unaunga mkono ugatuzi, ikitegemewa kwamba ni maseneta wako ambao waliangusha pendekezo hili la tume ya mgao wa ushuru CRA kuongeza mgao hadi bilioni 4.7 wakapitisha 407.
Bilioni 400, 400.
Na katika hali hiyo, je, unaona wewe unaunga mkono ugatuzi? Manake katika Ikulu unaweza ongeza milioni 93 tu katika kipindi cha wiki moja ikipitishwa, lakini fedha kwenda katika kaunti hakuna, mpaka zinapunguzwa. Unaunga mkono ugatuzi ama ni adui wa ugatuzi, Rais?
Mimi ni rafiki mkubwa sana wa ugatuzi.
Basi mbona?
Na waulize magavana wetu. Wananielewa vizuri sana. Na nataka nikueleze, nilizungumza na magavana wetu nikawaambia, my friends, siwezi nikaenda nikakopa tukuje tugawane. Hapana, hiyo siwezi kufanya. Hivyo ndio tulikuwa tunataka tufanye. Hapana. Nikawaambia tugawane ile ushuru tumeokota. Ile ya kuenda kwa sababu mwaka uliopita iliisha mwaka kama tuko na deni ya karibu bilioni 90 pesa ya makaunti. Mimi ndio nimekuja kuilipia. Na ni kwa sababu tulijidanganya, tukawaambia tutawapatia pesa kiasi hii. Haikupatikana hiyo pesa. Ikabidi ivuke iende mwaka unaofuata. So mimi nimewaambia safari hii, ndugu zangu, budget nimepunguza borrowing, ile mikopo kutoka karibu trilioni 1 mpaka milioni 600. Kila mmoja wetu akaze mshipi. Yeah? Sisi tutakaza mshipi upande wa serikali ya kitaifa na kila mtu. Na ndio sababu tulikubaliana na wao pesa ambazo tutagawanya kwa counties ni bilioni 385.
Kwa hivyo uliwashawishi maseneta wako kuangusha lile pendekezo?
Na sio maseneta, niliwashawishi magavana.
Lakini pendekezo lile liliangushwa pale wakati wa kupiga kura. Je, kulikuwa na mkono wako kwamba wale maseneta wanaoegemea upande wa Kenya Kwanza waangushe?
Wale maseneta ni viongozi, wako na akili, ndio walichaguliwa. Ile kazi ni kazi yao, lakini wale wananisaidia kazi ya kuendesha serikali, kwa sababu mimi na wao tulichaguliwa upande mmoja. Mimi na wao tuliuza sera pamoja na wao, kwa sababu ni viongozi wa Kenya Kwanza na wanaelewa mpango wetu na wanaelewa bajeti yetu na wanaelewa kiasi ya pesa tuliyoko nayo. Na mimi nataka nikuulize, kwani wale magavana hawatoki kwa kaunti? Kuna gavana wazimu hataki pesa iende kwa kaunti yake, lakini you have to be realistic, you live within your means.
Lakini magavana wao hawa ndio wamekuwa wakilia kucheleweshwa kwa pesa, mishahara na kadhalika.
Na ndio nimesema, as decent responsible people And leaders, we cannot live beyond our means. We have to be brutally honest with ourselves. What is possible and what is not possible.
Mtazamaji, hicho ni kiduchu cha mahojiano hayo ya siku ya jana pale Lofty Matambo akimhusisha Rais William Ruto katika masuala ya ugatuzi. Na Daktari Likaka Luchetu, wajua kwamba hili ni swala ambalo tumelizungumzia kwa muda mrefu, na tena narudi kule kabla ya aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la magavana Isaac Ruto wakati akiwa uongozini, baada ya serikali ya kwanza chini ya katiba mpya, katiba ya mwaka 2010 ambapo tulikuwa na nafasi ya magavana. Alikuwa akipambana na swala hili la mgao wa fedha kwa serikali za kaunti. Wakati mmoja tulikuwa tunazungumzia swala la kugatua sekta ya afya. Mbona mpaka leo tunazungumzia swala hili la ugatuzi, kukosa fedha, baadhi ya majukumu pengine mjadala ukiwepo kuyarudisha katika serikali kuu? Mbona kwa sasa bado tunazungumzia swala hili?
Kakangu, nianze kwa kuangalia historia kidogo. Tukumbuke kwamba Rais William Ruto alipinga katiba ya 2000 mwaka wa 2010, na katiba hiyo ndio ilikuwa inaleta mambo ya ukatuzi, na baada ya kuipinga ndio amekuja kuwa rais miaka 10 baadaye.
Naam.
Inakuwa kwamba yeye huenda ako na nia nzuri kama rais kwa sasa, lakini vile amejieleza amepata shida kwamba hakupata hela. Lakini ile goodwill ama ile swala ambalo ni nyeti hapa ni kuona kwamba je, mbona walipoamua kwamba wanahitaji bilioni 407, yeye akawashawishi wanaseneti kupitisha bilioni 385 ikiwa ako na nia kwamba hizi hela basi zingeenda kusaidia katuzi. Ile ni swala la kwanza. La pili, tukumbuke kwamba swala la ukatuzi limekuwa donda sugu hasa upande wa yale mapato ya katuzi tulizo nazo, kwa sababu hawataki kufanya ile kitu tunaita kwa kimombo accountability kwa hela ambazo wanasanya.
Naam.
Ingekuwa vyema nao wajitokeze wawe wazi kwamba hela tumesanya ni kiasi fulani, na waendelee kulipa mishahara na kufanya maendeleo na hizo hela ambazo wanazipata. Lakini tumeona kwamba magavana wengi wameendelea kutegemea serikali ya kitaifa kukosa kuleta uwazi katika mapato yao na kutekeleza wajibu wao. Swala la afya ni swala ambalo ni nyeti mno, kwa sababu vipi hela nyingi ambazo ziko kwenye bajeti zitabaki Nairobi kwa serikali kuu na katuzi zibaki kwamba zinatekeleza majukumu haya na hawana hela za kutosha. Ndio hivyo umeona kwamba limeharibu swala la afya kitaifa, na ndio hivyo tuna madaktari ama kuna wale ambao wahudumu wa afya au wauguzi hawana hela, na tumeweza kuharibu hali ya kitaifa upande wa afya. Na hata si afya peke yake, hata elimu ya chekechea na ya sekta nyingine zote, kwa sababu tunategemea kwamba haya katuzi yatakuwa yanatekeleza majukumu yao kwa hela ambazo zitatoka kwenye serikali kuu, lakini serikali kuu inabaki na hela nyingi, na hivyo inakuwa vigumu kwa magavana kutekeleza wajibu wao. Na lile ambalo pengine linajitokeza ambalo si nzuri, tumeona baadhi ya magavana ambao ni wa chama ambacho kinaongoza wakijitokeza wakipeana lalama na wakipeana tahadhari kwa serikali kwamba hatutaweza kutekeleza wajibu wao. Na ukumbuke ni magavana wa Kenya Kwanza. Kwenye seneti wale ambao ni wengi ni Kenya Kwanza, wale ambao walipinga na kuangusha mswada huu ni Kenya Kwanza, ambapo serikali inaongea kutoka pande mbili zote za mdomo, inakuwa ni vigumu kuelewa, je, serikali hii ina nia gani na katuzi? Na ndio hivyo haya masuala yanaendelea kujitokeza.
Naam.
Yeah.
Bila shaka, na unajua kwamba kuna vile vile swali ambalo limekuwa katika vinywa vya wengi wanasiasa, wananchi, na hasa hapa likiwa linawashtua wengi wafanyakazi wa umma, ni kuhusiana na matozo ya 3% ya mshahara kuelekea kwa mpango wa nyumba. Rais akazungumzia swala hili kujitetea na kutetea serikali yake. Pengine hisia zako ni zipi kuhusiana na hili? Manake rais yasema kwamba iwapo basi utakuwa ni mfanyikazi wa umma, yale matozo umetolewa ama yameweza kutolewa 3% hadi sasa, pengine huduma yako imekwisha katika serikali na pengine hujapata nyumba, ama pengine ulikuwa unatoa zile pesa 3% na kwamba ulikuwa na nyumba, kwamba itafika wakati kwamba sasa uweze kutaka zile hela na tukupe zile asilimia zako 3 umekuwa ukitoa kwa miaka kadhaa. Pengine maoni yako na hisia zako kuhusiana na matozo ya 3% kwa mpango wa nyumba kwa wafanyakazi wa umma.
Ni
Kakangu, nianze kwa kusema kwamba kwa lugha ya ung'enge tunasema lack of priorities. Je, serikali yetu kwa sasa ni muhimu tuzingatie kujenga nyumba ama kushughulikia elimu ama afya? Niseme hivi kwa nini? Unapoangalia katika idadi ya binadamu ama idadi ya wananchi katika Kenya, utapata kwamba tuko na idadi kubwa sana ambayo ni changa. Wale ambao wako miaka 35 kurudi nyuma ni wengi mno. Kumaanisha lazima tuwekeze zaidi katika elimu na katika afya. Lakini swala la nyumba, ikiwa kwamba rais amechukua hatamu ya uongozi na amepata kwamba hatuna hela, mbona alitilia maanani mwaka wake wa kwanza? Mbona iwe kwamba kwa sasa anazingatia kukata ushuru huu kutoka kwa wafanyakazi wa serikali ambao wanafinyika na hata kwa sasa hawapati mishahara kwa wakati ufaao?
Naam.
Kwangu naona hapo si nzuri. Pili, mpango wa nyumba ambayo tunafanya katika ile mortgage ambayo unalipia, mara nyingi unalipia kwa nyumba ambayo umeiona ama waishi ndani. Mpango huu ni kwamba ulipie itajengwa. Na tunaelewa kwamba katika hali ya siasa huenda rais asipate nafasi ya kuongoza mwaka 2027. Je, mwingine akichukua hatamu hiyo tutafanyaje? Haya mambo lazima yaangaliwe katika policy ama asasi za serikali na mipangilio ya serikali kuona kwamba je, ni muhimu kushughulikia swala hili ama kuna haja tu kwamba serikali inataka hela. Tatu, unapoangalia swala la nyumba na mpango mzima haujafanyiwa ile ambayo tunasema public participation, ili wananchi waweze kuhusishwa, hata wale ambao wanataja kuwa mama mboga, wale mahasla ambao wangependa kujengewa na hao mabwenyenye, basi wahusishwe waweze kukubaliana kwamba asilimia fulani inatosha, basi tuone kazi itanja. Haya, lingine wangefanya ile tunaita pilot, waweze kutekeleza kwa nafasi ndogo, tuone mpango ule, je, unawezekana, utafaulu, basi tuweze kuifanya iwe mradi mkubwa wa serikali. Kwangu naangalia swala la kutoza ushuru kwa sasa hivi ni kwamba ni swala ambalo halipendezi Wakenya wengi, ingawaje ndio ameweza kutupatia mfano kwamba yeye ni mwanafunzi wa karibu sana wa mwenda zake Kibaki. Akiwa anatumia economy hii ambayo Kibaki alitumia vile alijenga uchumi, natarajia kwamba rais angeshughulikia swala la uzalishaji wa vyakula na kazi ambazo zitatoka humo, kwa vile hiyo ingetusaidia kuongeza ushuru wetu. Lingine angeweza kutilia maanani ni swala la afya na swala la elimu. Lakini tunapotazamia kwa sasa, tunamwona rais akitekeleza mambo madogo madogo katika sekta zote ambayo ni vigumu kuona kwamba kazi inatekelezwa. Hili ambalo ameweza kueleza kwa mfano. Hapa tunaangalia ile ushuru ambayo tumeongezewa ya ziada, ni kwamba ile ambayo inatolewa kwa upande wa mafuta ya petroli ile wanasema hiyo VAT itaongeza kutoka 8 hadi asilimia 16. Na hapa rais amesema kwamba nimeondoa asilimia 1.5 ama hivyo upande wa ile development levy ya barabara, ambapo unaona kwamba mkono huu unachukua na mkono huu unarudisha. Ukiangalia katika hali ya kujaribu kwamba unasawasisha masuala yote ili tuwe kama taifa ambalo linasonga mbele, mzigo wa deni ambayo tuko nayo na mzigo wa ushuru ni mkubwa. Na kakangu, kumbuka kwamba hakuna taifa ambalo linajengwa kwa ushuru. Lazima tutengeneze mikakati dhabiti. Ushuru ambayo tunatoza na ushuru ambayo tunatoa hautajenga taifa. Lazima zile njia za kuzalisha zitengenezwe ili uchumi uweze kunawiri kutoka humo, na wale ambao wataletwa, kwa mfano wale wako na miaka 18 kwenda juu ambao wanatakiwa kitambulisho, waletwe katika nafasi kwa ile mabano ya kuanza kulipa ushuru na kuhakikisha kwamba watalipa kwa sababu wako na nafasi ya kuzalisha.
Naam. Oh.
Ikiwa tutafanya hivyo, hakuna vile tutaweza.
Naam.
Hawa wachache ambao wanalipa ushuru ambao ni hasa wafanyakazi wa serikali wataumia zaidi.
Unajua nikumbusha ule usemi wa 8% na 16%. Sasa huenda ikaongezeka pengine.
Huenda tutakuwa na tatizo kubwa, kwa sababu rais mwenyewe alitueleza hapa awali kwamba gharama upande wa stima ama kawi haitaongezeka.
Naam.
Na hii stima bado ama hii kawi inaongezeka kwa sababu ya ushuru ambayo tunaweka hapa, hii ambayo ni VAT. Tena sasa hivi wakati unaongeza kutoka 8% hadi 16%, tunajua kwamba kawi inatumika katika sekta zote kuzalisha, kumaanisha hali ya maisha tena itaendelea kwenda juu.
Itaendelea kwenda juu.
Na ikiendelea kwenda juu, basi serikali itajipata mahali pabaya, kwa sababu kila mwananchi atakuwa analalama. Na hivyo si vyema kwamba hata leo ile nafasi na rais ametoa pale jana kujitokeza, ni mimi kwangu naona kwamba bado kuna tatizo, kwa sababu Ikiwa ni kutekeleza the plan na hiyo mpangilio ya manifesto ya chama cha Kenya Kwanza, mbona miezi 8 bado anakuja kutetea, kujieleza? Mbona bado anaahidi? Mbona bado anasema tutafanya? Itakuwa tuanze kuona kwamba haya yanatekelezwa, haya yanatekelezwa. Ikiwa kwamba bado anakuja kujitetea kusema kwamba ningependa kujieleza, bado katika ile kujieleza bado anatuahidi, kakangu kuna tatizo.
Naam. Bila shaka. Na pale nyuma jua kwamba hili swala la 3% matozo ya nyumba, na tena tunajiuliza kuna mpango wa serikali wa kujenga nyumba katika kila kaunti. Basi tofauti itakuwa ni nini kati ya hiyo wafanyakazi wa umma kutoa hizi 3% na zile nyumba ambazo rais amekuwa akiendeleza na ujenzi wake katika kila kaunti?
Ndio hivyo nimesema kwamba kakangu, huenda priorities ama mpangilio yetu kama taifa tumeweza kutuchenga kidogo, kwa sababu kuna ile mipango ya kujenga manyumba kwenye kaunti na kuna hizi ambayo rais amesema sasa hivi tutakukata ushuru 3% na tukate ule mwajiri wako 3% ndio ziwe 6.
Naam. 3%.
Mikakati haijaweza kuwekwa vile kujua na ile kueleza mwananchi kawaida kuelewa jinsi haya masuala yatatekelezwa. Na nikujulishe lingine, wakati tunatekeleza hili ambalo ni la ushuru na 3%, bado kuna ile Hustler Fund ambayo bado kuna maswali ambayo tumeweza kuuliza na kuangalia kwamba bado haijaweza kutekelezwa ama kutimiza nia na madhumuni vile ilivyopangwa.
Naam.
Unaona kwamba rais anakimbia na mambo mengi kuyatekeleza, ambapo mi naona kwamba ni tatizo. Iwapo taifa hili litasonga mbele, uongozi lazima uweze kupunguza mambo ambayo watazingatia kwa sasa, wakifanya mwaka moja ama mbili tuone vile imetekeleza, alafu watasonga na mengine. Lakini kutaka kuyatekeleza yote mawili matatu pamoja haitakuwa vyema, kutakuwa na tatizo.
Naam. Bila shaka. Naam, mtazamaji, basi tunazungumzia swala la mahojiano ya rais ama mahojiano na rais siku ya jana, ambapo wanahabari kadha walikuwepo, na bila shaka rais akaweza kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo alitakiwa kuyajibu na wanahabari hawa. Mtazamaji, bila shaka tukichanganua kwa kina zaidi swala hili na masuala baadhi ya mambo ambayo aliyazungumzia. Na kando na hilo, mtazamaji, ningependa tugusie swala lingine kidogo kando na mahojiano haya ya rais, na ni hali ya uchumi. Na kufikia jana, Bwana Likaka, ni kwamba ushuru kunradhi, lakini bei ya mafuta taa imeongezeka kwa shilingi 15. Nadhani kwamba maisha yanazidi kuwa tusemeje,
Na kakangu hapa maisha yataendelea kuzidi kuwa magumu, hasa kwa ule hasla.
maisha si magumu kwa hasla, hasa naendelea kuwa kunyoka vizuri.
Haya nyoki yanaendelea kuwa magumu. Kumbuka rais huyu ameingia kwenye uongozi kupitia platform ya hasla. Na nikurejesha hapa awali kidogo, rais mwenyewe ametueleza kwamba amefanya government to government agreement kwamba wale wa Saudia watatutuma mafuta hapa kupitia kwa kampuni fulani, kampuni kama tatu hivi. Ilitarajiwa kwamba ikiwa kuna ile mpango ya serikali kwa serikali ili kuhakikisha kwamba tunapata yale mafuta yaje hapa, yangefika hapa kwa bei nafuu.
Naam.
Na tukaambiwa kwamba ikiwa yatatufikia hivyo itakuwa rahisi sasa kushughulikia masuala mengine. Lakini baada ya mpango huo na tukakubali kwamba ndio kuna mafuta yalifika Mombasa na yameweza kupakuliwa, mbona sasa tunapata kwamba wale ambao wanasimamia sekta hii wanatuongeza ushuru, na tunaona kwamba hapa mafuta yale ambayo ni ya taa ambayo yanatumika na Wakenya wengi sana wanapata kwamba bei imeenda juu.
Naam.
Ikiwa rais ako na nia, utaona kwa mambo ambayo matendo yake. Lakini hapa tunaona kwamba hali ya uchumi unaendelea kusorota, mfumuko wa bei utaendelea kuongezeka, kwa sababu mafuta haya ambayo tunashughulikia haya ya taa yanatumika na Wakenya na yanatumika kwa sekta nyingi, na ukawa kwamba kuna ushuru pale kwamba ikiwa utaweza kuyatumia na kuyachanganya katika diseli ama kutengeneza kitu kingine, kuna ushuru hapo, kujaribu kwamba kupinga haya, hajaweza kutekeleza.
Naam.
Kumaanisha kwa sasa hivi kuanzia siku ya jana usiku ama leo kuendelea mbele, itakuwa vigumu sana kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu hali imeendelea kuwa mbaya na uchumi umeendelea kusoroteka.
Naam.
Yeah.
Na hivyo sasa inakuwaje? Manake unajua kwamba Kama tulivyosema ni kwamba mafuta taa yanatumika sana na mwananchi wa kiwango cha chini. Huu ndiye hasla kamili ambaye yuko.
Kabisa kabisa.
Mama mboga ambaye ameweka kibanda chake pale nje, anauza mboga zake. Jioni ikifika, wakati mwingine anatumia koroboi kama kuna zile taa za sola. Ina maana gani sasa kusonga mbele? Manake hii ndio serikali ambayo imekuwa ikiangalia sana iwarahisishie maisha. Nakumbuka tukifanya taarifa moja ya kontena kubwa sana ambayo ilikuwa imetua pale, imetia nanga pale Mombasa, ilikuwa imekuja na mafuta na ikapulikwa na serikali kwamba mafuta hata yatashuka bei, lakini sasa mambo ndo haya.
Kakangu, naona kwamba serikali inajipata kwa njia panda kwa sababu walihaidi, wameenda kule Mombasa kuiweza kuilaki ile merikebu ama ile meli, wameweza kutueleza kwamba itakuwa bei nafuu, na ndio hivyo sasa tunatarajia kwamba mafuta haya yameingia kwenye soko, tunapata kwamba ushuru unaongezeka.
Naam.
Inamaanisha kwamba mipango ya serikali na yale ambayo serikali inasema na kuyatekeleza ni tofauti sana kwa mwananchi wa kawaida. Inajaribu tena kujitokeza vyema kwamba serikali haina nia ya kupunguza ama kujaribu kudhibiti mfumuko wa bei wa bidhaa hapa na pale.
Naam.
Na lingine ni kwamba hata wale ambao wa upinzani hawajaweza kusimama kidete kuweza kuuliza serikali mawili matatu kwa yale ambayo serikali iliahidi kuyatekeleza na serikali haifanyi.
Naam.
Lile ambalo serikali inahitaji kutilia maanani kwa sasa ni kuona vipi wataweza kupunguza mfumuko wa bei, vipi wataweza kudhibiti haya kwa kupitia kuleta ile subsidy ambayo waliondoa.
Naam.
Kuna haja ya kuitekeleza kwa njia nyingine ili kupunguza ile gharama ya maisha ambayo mwananchi wa kawaida anapitia kwa sasa. Lingine ambayo inahitaji ni kwamba wabunge wangechukua nafasi hii kuleta sera mwafaka na ile ambayo tuko nayo finance policy ambayo wanaleta kwa bunge, ingekuwa kwamba katika makadirio ya serikali waweke mipango thabiti ambayo itaweza kupunguza gharama ya maisha. Lakini ikiwa serikali haifanyi hivyo, basi tunaona kwamba tunajipata kwa njia panda na haitakuwa vyema kwamba mwananchi aendelee kufinyika. Itakuwa nafasi nzuri serikali jitokeze kimasomaso kusema kwamba vipi mikakati watatekeleza. Haipo.
Na kabla nisahau, katika maduka ya jumla sukari nafikiri imepanda bei, kilo 2 sasa ni takriban shilingi 400 na
Ndio hivyo, karibu 420 hapo.
mambo mazuri kweli. Tunakwenda vizuri.
Ni nafasi ngumu sana kwa Hasla, huenda hatuendi vizuri. Ningependa nafasi nyingine pengine ungemleta Hasla mwenyewe aweze kujitetea hapa, kwa sababu yale ambayo walihaidiwa na yale ambayo yanatekelezwa ni kama mbingu na ardhi, na hiyo ndio tunaiona inajitokeza wazi katika serikali hii.
Naam. Aha. Asante sana Daktari Likaka Luchetu, naomba tupate mapumziko mafupi. Alenga Torostata amechelewa, ningependa tuchukue hii fursa pia tumzomee kidogo kabla turudi kwenye awamu ya pili. Utani mtazamaji, tunaingia madukani kidogo, muda si mrefu tunarejea na haya mazungumzo kwa kina zaidi. Kama nilivyotaja, Alenga Torostata ambaye vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa ameingia uwanjani. Tulikuwa tunajadiliana masuala mbalimbali hasa katika mazishi ya Mukami Kimathi ambayo ilikuwa weekend hii ambayo imepita. Mtazamaji, mengi yalijitokeza katika mazishi hayo. Usibanduke na usiende mbali.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
You put in the work. You told the stories that matter. You impacted the community around you.
Makofi ya Pamela Sitoni.
Tafadhali.
We see the passion and dedication daily, and now the world sees it too.
Nation Media.
Congratulations.
Nation Media Group celebrates you.
Nimededi jo kadhe.
Buda manze hata dosa juu story venye inaenda. Nini manze kutensivi basi. Gari itakuja eh.
Kago yangu iko na makarao. Majamaa wawili wenye ulikuwa unafaa kuwa nao wako ndani. Alafu wewe uko hapa. Unajua nipoteza pesa ngapi wewe?
Mzee Jomos, mi si snitch. Mi sija kusnitch at all. Walai tena.
Mi sina doya lunch, mtoi hajakula tangu jana.
Mi si baba mtoto. Fanya job, pewa do.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Ni siku ya Jumatatu, siku ya sera, siasa na uongozi. Mtazamaji, tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza katika ulingo wa siasa, na kama nilivyotaja ndani ya wikendi hii mengi imejitokeza. Ndani ya studio, Daktari Likaka Luchetu, mchanganuzi wa masuala ya siasa, sera na uongozi, na vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya usalama, mahadhiri katika vyuo vikuu, vyuo mbalimbali, sitavitaja hapa kwa siku ya leo. Vilevile tunaye Lenga Torostata ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Tutakuwa tunaangazia masuala ya kina zaidi. Amechelewa lakini mwisho ameingia ndani ya studio. Bila shaka tuendelee na mdahalo wa leo. Lazima nimkumbushe hilo kwamba ameingia wakati usiofaa, lakini ni vizuri. Kuna mambo kidogo alikuwa ameleta utata. Mtazamaji, weekend hii ambayo imepita kulikuwa na mazishi ya Mukami Kimathi ambaye alikuwa ni mke wa mpiganaji uhuru wa Mau Mau nyakati hizo, ambaye ni Dedan Kimathi aliyezikwa katika nyanja za Kamiti. Hadi wa leo mtazamaji, mwili wake haujajulikana ulizikwa wapi, lakini kunao ambao wanafahamu alikozikwa, na kumekuwa na ombi kwamba mwili wake ufukuliwe na mabaki yake basi yazikwe pamoja na yale ya mke wake. Hilo lilikuwa ombi hasa la mke wake ambaye ameaga dunia na amezikwa wikendi hii ambayo imepita. Lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, mtazamaji, wanasiasa walijitokeza tena kwa wingi tu katika mazishi hayo. Nia kuu kwa baadhi yao ikiwa ni kuzungumza siasa, kutafuta uungwaji mkono kwa semi zao katika mazishi hayo. Lakini kuu zaidi vilevile ni kwamba viongozi hao walizungumzia swala la uchumi, ambapo waliongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye alizungumza katika mazishi hayo kabla ya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto kuzungumza. Naomba kwa sasa tumsikize kinara wa Azimio Raila Odinga.
Uhuru wa Kenya ilikuja kwa sababu ya umoja wa Kenya. And we want Kenyans to continue to remain united. And Kenyans will united, we must also speak truth to power. Mwambia truth to power. Hapana tishwa, hapana ogopa. Unaogopa nini? Lakini unaogopa. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio, si waendawazimu. Sisi si waendawazimu, tunaweza tu kuelewana. Tunaweza tu kuelewana. Sivyo? Huyo bwana senator ananiambia mimi ati yeye anakuwa saba. Si nani anatuma yeye afanye saba? Yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa hivi akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Najua atapoa. Sisi tumesema tumetuma sasa watu wetu jopo kazi. Yeye ameleta watu yake na tumeleta watu yangu, waongee wakalewana sawa sawa. Lakini saa ingine mimi naambia hiyo kweli, gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi, hapana ni weka tena mizigo mingine juu yake, punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe, mimi naweza kuambia wewe tu, punda amechoka. Tutaongea wakati mwingine. Asanteni sana. Mungu aweke mema faidini.
Alenga, punda amechoka, na ni semi za kinara wa Azimio Raila Odinga akizungumzia swala la uchumi na hali ya maisha humu nchini. Unasemaje kuhusiana na semi zake wakati wa mazishi ya Mukami Kimathi?
Nafikiri Nick, ni dhahiri shahiri kwamba kweli punda amechoka. Na tunapoangalia huu ushuru ambao tunaongezewa kila siku na mapato yanasalia pale pale, Basi lazima tujiulize swali muhimu kwamba shida yetu ni kutoa ushuru ama ni ajira ama ni mapato. Manake nafurahi mwanahabari mmoja nafikiri ni wa NTV hapo jana alimuuliza rais, shida yetu ni ya mapato ama ni ya kutoa kodi? Basi lazima rais aelewe kwamba kuna upungufu wa ajira katika taifa hili, na unapozidi kuwatoza watu ushuru na hawana mahali pa kuenda, basi inazidi kumpa mwananchi wa kawaida mzigo mzito, na mzigo huu haswa ni wa kuweza kukimu tu mambo ya serikali kuweza kujimudu. Na tukiwa katika mjadala huo, basi pia tunaangalia upande mwingine ambapo serikali hii ya Kenya Kwanza imeonyesha kwamba inashughulika zaidi na kuwapa ajira wale walioishabikia ama kuifanyia kampeni wakati wa uchaguzi. Na hata rais akasema jana kwamba yeye katika kuwapa watu ajira za kitaifa pia anatazama wale waliompigia debe katika kipindi kile cha kampeni za kura ambazo zilikwisha. Basi tulikuwa na mjadala mkuu wa zile nyadhifa za CAS ambazo zilizidisha mzigo wa mwananchi wa kawaida. Kukawa na mambo mengi sana ambayo yanazidi kila uchao kuzidisha tu mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Basi serikali hii ukiangalia katika muktadha wa yale mambo walioahidi hasla kwamba watamfanyia, na kipindi hiki cha kutozwa ushuru bila kukoma ambacho ameingizwa ndani, basi huyu hasla hali yake itakuwa vipi tukiendelea kutokea hapa? Taifa letu lazima pia tuchunguze, tuone kama kuna mbinu mbadala ambazo tunaweza tumia kuweza kuinua uchumi, tuzifanye mbinu hizo, na isiwe tu mbinu zote ambazo tunazo zinaanza na zinakoma na kutoa ushuru. Basi kuna mambo mengi kwa magazeti leo nimeona, nafikiri sijui ni semi tu za mitandao ya kijamii ama ni kweli kwamba bei ya mafuta inakwenda kuongezwa usiku wa leo. Basi mambo kama hayo yanazidi kukaza koo la mwananchi wa kawaida. Na iwapo serikali haioni hivyo, basi ni fursa tu kwa wananchi pia nao kuweza kuelewa ni serikali ipi walioingiza mamlakani.
Bila shaka ni kukaba koo, kisha ukikabwa koo unakuwa unakazika koo. Na bila shaka swala hili linaleta utata mkubwa zaidi. Kuna swali ambalo ningependa nikuulize Likaka Luchetu, lakini itakuwa si haki nikikuuliza swali hilo kabla tumsikize Rigathi Gachagua naye Rais William Ruto wakati huo huo wa mazishi ya Mukami Kimathi.
And I'm happy the former Prime Minister, you have said we speak the truth. Welcome to the club of truthful men. It is true. The truth is good. It sets you free. Ukweli ni kwamba bei ya unga iko juu. Ukweli pia ni kwamba when the handshake government was there, unga ilikuwa 230, imeteremuka ni 170, hamkufanya maandamano. That is the truth. That is the truth. Ukweli ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika, pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. The truth of the matter, pesa iliibiwa ikapelekwa kwa project Azimio. That is the truth. It is good for us to be truthful. Ukweli ni kwamba pia people must not live in denial. The truth of the matter is that hustler number one, William Samoei Ruto, is the president of Kenya and commander-in-chief of the defense forces. That is the truth. That is the truth. And his deputy is the son of Mau Mau Riggy G. That is the truth. Let us stop living in denial. Let us be truthful. And once the truth we accept it, it sets us free. Ukweli ni kwamba uchaguzi uliisha. The next election is 2027. Wale wa Kenya walipiga kura, hakuna pahali walienda, si wako? Wenye kupigiwa kura siko. That is the time to sort out all those things. That is the truth. So let us be truthful and let us tell each other the truth because it's the right thing to do.
Na vile ndugu yangu former Prime Minister amesema ananijua sana, na ni kweli. Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele alafu nitatuliza. Na mimi pia namjua sana na nimemsoma sana.
Ndio nilimshinda akiwa na Uhuru. Namjua sana. Na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi. I know that. Si namna hiyo? So sasa sisi kwa sababu tunajuana, si ndio? Wewe unanijua, mimi nakujua. Tumekubaliana sasa wabunge waende waongee, si namna hiyo? Wapangane huko bunge, wacha mimi ning'ang'ane na hii kazi. Hii nisukume hii kazi. Na mimi nataka Bwana Prime Minister, umesema kuna maneno ya gharama ya maisha kupanda. Ni kweli gharama ya maisha iko juu, lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu? Unga ilikuwa 230. Saa hii ndio imepata hata nafuu. Nimeenda kutafuta tafuta mahindi, nimelete, nimepanga panga, sasa unga ndio hiyo imefika 170, inakuja ikiteremka. Hawa wakulima wameenda shambani. Unajua makosa mlifanya nyinyi, badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila. Yule mtu anasiaga pale, ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Si inatoka shambani? Ndio mimi nimeenda kwa wakulima kupanga hawa. That is how to reduce the cost of living. You don't reduce the cost of living by working with millers on subsidy programs. You subsidize production. You don't subsidize consumption. That is how the country went wrong. Sijui kama tunaelewana. So hapo kwa cost of living nakubaliana na wewe, lakini nyinyi ndio mliharibu. Wacha mimi nirekebishe. Na hao wakulima mimi nafanya kazi na wao.
Na kwa sababu mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua amesema it is time to be truthful men, ningependa pia kuwakosoa wanasiasa kwamba haya ilikuwa ni mazishi ya huko uwanja wa siasa, na kwamba kwa shujaa kama huyu basi walifaa kumwomboleza wala si kupiga siasa. Likakalo chetu nisaidie katika hili.
Kakangu, ukumbuke kwamba penye wanasiasa wako lazima kutakuwa na siasa, lakini kwangu naona si vyema kwamba walipata jukwaa hilo badala ya kuomboleza basi wakatilia maanani siasa. Yule ambaye alijaribu kiasi kwamba aliweza kuguzia historia ya Dedan Kimathi vyema ni Raila Odinga, na hapa alijaribu kunukuu mambo kadhaa na kueleza historia hiyo, kujaribu kuomboleza Mama Mukami vyema. Lakini nafasi iliyojitokeza tena vyema ni kwamba serikali ikiwa na rais mwenyewe na naibu wake walipata nafasi nzuri ya kuweza kumlenga Raila Odinga na zile semi zao. Kwa sababu unapoangalia katika itifaki na mpangilio vile ilifanya, walimpa Raila Odinga nafasi ya kunena mapema, na ikawa rais sasa kwao kuweza kumuingilia ama kuweza kutoa zile semi na hana nafasi ya kuweza kujibu. Ile inajitokeza kwa sababu ni siasa vile waliweza kupangilia, ambapo ningetarajia kwamba yule ambaye angeongea pengine ingekuwa kwamba Mudavadi angeweza kumuita Raila Odinga alafu pengine ampatie Riggy G na hivyo kuendelea, lakini vile walipanga ni vile wenyewe wanataka kuelewa siasa. Lile ambalo limeweza kujitokeza pale ni kwamba Raila Odinga alitumia nafasi hiyo kuwasilisha jumbe za hasla ambaye serikali iliyopo ilikuja kwenye uongozi kwa semi za hasla. Na hapa Raila Odinga anamueleza rais kwamba hautendi vyema na gharama hii imeenda juu. Lakini unaona rais alipata nafasi nzuri ya kuweza kumlenga, kumuonyesha kwamba haya ni mambo ambayo mlifanya kwa ile handshake. Ambapo mimi ningetarajia kwamba rais hangeweza kumjibu Raila Odinga, angeamwachia Riggy G ama wale wengine waongee vile waziri Alice alikuwa kwa amefungua hayo mambo yote na kinywa kaja na kuweza kunena zile semi za kumwingilia Raila Odinga.
Naam.
Ili rais angechukua nafasi hiyo kumweza kumwomboleza Mama Mukami ipasavyo na kuongoza taifa kumweza kuomboleza huyu shujaa wa kitaifa.
Naam.
Lile ambalo tena limejitokeza na huenda basi itabaki tu kama ni semi. Tumesikia lalama hapa awali kwamba wale mashujaa wa Mau Mau waliomba nafasi ya kuhakikisha kwamba wanapewa matibabu, wanapata mashamba, na yule ambaye alizikwa kule kwa kukosa heshima kule Kamiti Apewe mazishi ya heshima. Tena tumeona rais akijitokeza akisema tutaungana tuweze kufanya suala hilo. Vipi wakati wa mwenda zake Kibaki tena, kumbuka hizo ndio semi ambazo serikali ya kwanza ile ya NAK walitumia tena katika hali ya kujaribu kuleta wale ambao ni wapiganaji wa Mau Mau. Tunakumbuka Koigi Wamwere akielekea kule Ethiopia akituletea yule ambaye alikuwa Alemu kwamba huyu ndio yule Mathenge. Kuna masuala kadhaa ambayo huenda tena tutakao tunatazamia kwamba serikali hii itatilia maanani hao wazee ambao wamepigania uhuru na sisi kuweza kupata nafasi tulionayo kwa sasa. Ni nafasi nzuri serikali hii itekeleze matakwa yao na waache kutumia nafasi hiyo kupiga siasa.
Naam, kupiga siasa. Alenga, ni siasa za wanasiasa na siasa ndio kazi yao hawa wanasiasa. Pengine unazungumziaje kwamba siasa zimejitokeza katika mazishi ya Mukami? Mengi yamezungumziwa, na kama anavyosema daktari, pengine huenda kuna jukwaa lingine ambalo bado tutakuwa nalo ambapo itakuwa kwamba semi kama hizo zinatolewa kwamba tutafukua mwili wa Kimathi na kwenda kuuzika kule nyumbani kwake kama alivyotaka mke wake kabla ya kuaga dunia.
Nick, ni mazoea ya wanasiasa wetu kubadilisha ibada za wafu zikageuka kuwa siasa, na ni mambo ambayo tumeona hata katika uongozi wa chini pale, labda kwa ma MCAs, kija kwa MPs hivyo, na sasa inaidhinishwa kwa kitaifa kwamba ni sawa.
Nyanja za siasa.
Lakini cha muhimu kujadili ni kwamba katika ile hafla ya mazishi pale, kitu ambacho kilikuwa cha maana sana kuzungumzia ni swala ambalo limekuwa kizungumkuti kwa jamii ya marehemu Dedan Kimathi na sasa mkewe ambaye ameshaaga, ameshakwenda zake. Ilikuwa ile kufukua na kuweza kuizika rasmi maiti ya yule shujaa. Hilo lingekuwa jambo la maana sana iwapo rais angelizungumzia pale.
Naam.
Nafikiri kuna semi fulani ambazo zingenyamazishwa pale, jamii nayo ikaridhika, na wale ambao walishiriki katika vile vita, wale mashujaa ambao walikuwa pale kwa mazishi wakaona kwamba mwenzao ameweza kuheshimiwa katika kifo chake. La pili ni kwamba wanapobadilishana sehemu hizo, kuna mambo ambayo yanajidhihirisha kwamba la kwanza ni kwamba umeona katika wanapojadili hali ya maisha, hali ngumu ya maisha, Mheshimiwa Raila anasema kwamba Rais Punda amechoka, na rais naye anasema mambo yaliharibika mlipokuwa na ndugu yako Uhuru Kenyatta, na sasa hivi sisi tumeingia, tumejaribu kupunguza kidogo. Unga ulikuwa 230, tumeshukisha saa hizi ni kama 280, na hapo inamaanisha kwamba yeye anaona kwamba tuko sawa sasa.
100.
Basi kama wewe ni hasla na unataraji mengi yafanywe, rais ashasema ashafanya, basi ridhika na hayo machache ambayo amefanya. Nafikiri hilo ndo jambo ambalo lilijitokeza wazi. Manake kama rais nafikiri angetupa mipango kabambe ambayo inakwenda kutiririshwa na uongozi wake ili tuweze kuona hao mambo yakisuluhishwa. Na iwapo kwamba tumeona mafulani aliharibu jinsi unavyosema, basi ni jukumu lako si kumlaumu zaidi, kuendelea kumlaumu zaidi ama kuendelea kulalama tu. Basi wewe tupe mpango wako ambao unatofautiana na ule wake na unatuonyesha kwamba kuna mabadiliko ya mambo. Basi sisi kama wananchi wa kawaida tunapoangalia tuseme kwamba basi kuna mtazamo mpya, kuna mwanzo mpya, na sasa kama hatuoni mabadiliko ni yupi tutakayeamini?
Naam.
La pili ni kwamba, la tatu ni kwamba katika ile kusemezana na kuchukulia mazishi hayo yakawa wakati wa kurusha vijembe hapa na pale. Nafikiri kwangu mimi naona kwa hali tu ya kijamii haikukuwa sawa, manake hawa ni watu ambao wana mvuto wa kijamii mkubwa. Raila na mvuto wake, rais ana wake, na kuna watu ambao wanawashabikia ambao wamekuwa katika hali ya kuzozana pale katika jamii moja kwa moja. Wewe unashabikia Rais Uhuru Kenyatta, William Ruto, yule naye anashabikia Mheshimiwa Raila Odinga. Watu wamekuwa wakizozana katika jamii. Basi ingekuwa fursa kubwa wao wawili wachukulie kama wakati wa labda kuleta nchi pamoja na kuzungumza tu mambo ambayo hayatazidi kuelekeza kila pande upande mwingine, aidha kuleta pamoja taifa.
Naam.
Na kwake rais naona kwamba yeye ndiyo yule ana wajibu mkubwa, maana kwa mujibu wa sheria nayo inampa jukumu la kuweza kuleta nchi pamoja. Basi yeye akijiingiza katika zile semi za kubishana, huyu amesema hivi, wacha nami niseme hivi, basi ni kama kidogo tunapotea, manake sasa yeye ndo tunamtazamia kama kile kigingi kikuu cha kuweza kudhibiti taifa.
Naam.
Basi kama hapo jana ungeona dhahiri shairi kwamba amelegeza katika wadhifa, katika jukumu hilo. Na la mwisho ni kwamba kufikia jana, nafikiri alipoingia mamlakani rais amesalia na miezi kama miwili hivi kukamilisha mwaka, na bado unaona kwamba yuko katika ile hali ya kushinda uchaguzi, bado anatukumbusha kwamba nilimshinda, nilimshinda. Sisi tumetoka pale, sisi tunataka kujua taifa linakwenda namna gani. Mtaala mpya wa CBC ambao umetelekezwa unaenda kudhibitiwa vipi? Hili jambo la kuongezeka kwa ushuru kila wakati, kila tukiamka, linakwenda vipi? Hali ya maisha inakwenda vipi? Nyongeza za mishahara za wahudumu, wale ambao wanafanya kazi zinakwenda vipi? Na hizi sehemu nyingi ambazo zinakatwa katika mishahara ya watu bila idhini yao ama bila hata kuwahusisha, ni serikali tu inaamka inaamua tutawatoza nyumba, tutawatoza pesa fulani za kuelekea za kufanya shughuli fulani.
Naam.
Haya mambo yote ndio yanatuhusu sisi.
Naam.
Sisi kushinda uchaguzi hapo tulishapita pale.
Kwa hivyo tukizingatia muda kwa sekunde 30, unahisi kwamba mwelekeo wa taifa uko sawa, the direction that the nation is taking?
Nafikiri tuambiane ukweli jinsi walivyosema jana, tuambiane ukweli kwamba hapa tulipo tuko katika ile ambayo inaitwa sanaa ya mabwege, theater of the absurd. Hatujui tulipo, hatujui tunapokwenda, tupo tu.
Ehe. Daktari Likaka Luchetu, unahisi kwamba taifa linaelekea kwenye njia ambayo inafaa?
Kakangu, taifa halielekei kwa njia nzuri kwa sababu tatizo liliopo na serikali ya sasa ni kwamba angependa kuchapa siasa zaidi na angependa kutekeleza kila kitu, ambapo ni vigumu. Kuna haja kwamba rais aache siasa, apunguze siasa, atilie maanani maswala ya uzalishaji, maswala ya uchumi. Lakini ile ambayo inajitokeza ni kwamba wakati Raila Odinga anaponena, rais lazima amjibu. Itakapojitokeza ni kwamba huenda rais huyu atashindwa kudhibiti uchumi na atashindwa kudhibiti siasa. Lazima aamue ni kipi ambayo atatia maanani kuhakikisha kwamba taifa hili linasonga mbele.
Naam.
Ikiwa ni mwanafunzi wa Mwai Kibaki, basi atilie uchumi vile mwenyewe anasema. Lakini atakuwa kama ni mwanafunzi wa Moi, basi atatilia siasa, na itakuwa vigumu sana kuweza kuyatekeleza haya mawili pamoja.
Naam. Aha, bila shaka wanasema mtazamaji kwamba rais akome siasa na alenge kutekeleza yale ambayo aliahidi wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Ndio hayo basi mtazamaji, siasa za wanasiasa tunazikomea hapo kwa sasa. Mtazamaji, nasema ni asante sana. Tumekuwa naye Daktari Likaka Luchetu, mchanganuzi wa masuala ya siasa na vile vile masuala ya usalama, pamoja na Alenga Torostata ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Nilimchanganya kidogo ndio maana akachelewa, lakini nasema ni asante sana kwa kuja kwenu kujiunga nasi leo kwa ajili ya mdahalo huu. Na mtazamaji, basi nakomea hapo kwa sasa, napata mapumziko mafupi, muda si mrefu tutakuwa navuka upande ule mwingine tupate taarifa za NTV adhuhuri. Usiondoke, salia hapa ndani ya NTV. Wananiita Nicholas Wambua.